Leo asubuhi ya leo tumekuwa na muda mzuri wa warsha ambayo imelenga kuwajengea uwezo na uelewa wadau ambao wana biashara ndogo na za kati pamoja na wajasiriamali kuhusu mitaji halaiki. Mitaji halaiki ni mpango wa kuwezesha kupatikana kwa fedha kwa ajili ya uendeshaji wa biashara ndogo na za kati kutoka kwenye makundi. Mitaji halaiki kimsingi ni matumizi ya mitandao platform, maana yake inatumia electronic platform kuweza kukusanya pesa kwa ajili ya kutoka kwa wawekezaji kuweza kuendesha biashara zao. Na sasa hivi Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana kushirikiana na wadau tumeandaa miongozo. Miongozo hii itasimamia uendeshaji wa majukwaa ya mitaji halaiki. Na majukwaa haya yanatarajiwa kwamba yatawezesha wafanyabiashara na wajasiriamali kuweza kuweka mawazo yao katika majukwaa haya na kuweza kupata wawekezaji na kuweza kuendesha biashara zao. Kwa hiyo leo tumekuwa na warsha tukishirikiana na SIDO, tukishirikiana na Tanzania Startup Association TSA, tumeshirikiana na COSTECH katika kuwezesha hii warsha, na tunaendelea nayo tukiwa na wadau mbalimbali, wafanyabiashara, tukiwa na watu ambao wanatarajia kuendesha majukwaa haya, lakini pia tuna wadau ambao tunatarajia watakuwa wawekezaji katika haya majukwaa. Wajasiriamali ambao tunawatarajia kuweza kutumia haya majukwaa ni wajasiriamali ambao tayari wamesha sajili biashara zao zinajulikana, na pia wana wazo ambalo litakuwa na mvuto kwa wawekezaji. Kwa hiyo kwanza tutaanza kwa kutoa leseni kwa waendeshaji wa majukwaa. Baada ya kutoa leseni, hayo majukwaa ndio yatatumika kwa wafanyabiashara mbalimbali kuweza kutuma taarifa zao za biashara zao ili kuweza kupata hizo fedha. Kwa hiyo ni wafanyabiashara wale wadogo na wakati, na kwa sababu hizi ni biashara zinazoanza, zinazoibuka, kutakuwa na viwango, kutakuwa na ukomo ambao mwekezaji hataruhusiwa kuvuka kwa sababu ya asije akapoteza fedha zake likitokea tatizo lolote. Lakini haya majukwaa yatasimamiwa na hata waendeshaji wa yale majukwaa watakuwa wanasimamiwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana.
My name is Cédric Merel. I am the head of cooperation at the European Union here in Dar es Salaam. The meeting this morning has been very interesting. Of course, everything was in Swahili, so it allowed me to, let's say, build a bit my knowledge, especially on technical wording. It is very interesting to see that you have developed the exact words to say the same thing as the English speakers say, for wording which are sometimes very complicated, such as corporate bonds or crowdfunding or capital investment. So it is really interesting, and I will try to remember those words after. In terms of content, I found very interesting to try to look at alternative solutions to traditional finance. The EU has funded a lot of actions towards the banking sector, towards the enabling environment for access to finance. We are now looking at this, let me call it missing link for access to finance, which is crowdfunding in all its forms. These are alternative ways for companies, especially small companies, to get access to finance and to grow their business by giving access to their capital to potential investors. There are a number of platforms that exist for that, and it is good to see that the digitalization aspect of it is well captured. It means that we are looking not only at funding these small companies, but also at using modern technologies to make it possible. And this is what I appreciated very much from this morning. Just a last word maybe before I stop. This is an opportunity also for networking. And this is, I think, something that we tend sometimes to underestimate because we think of building capacity, accessing finance, but also the network and how to interact with others is very important because eventually we will grow together.
Thank you.
Kwa majina naitwa Mkindo Forogo, najishughulisha na biashara takarejea, ukusanyaji wa chupa za glasi zilizotumika Dar es Salaam na Tanzania nzima. Kwa warsha hii ambayo mimi niliyoiona, kwa kile ambacho ninakiwaza mimi naweza nikanufaika kwa namna moja nyingine, kwa sababu kuna sekta nyingine za kibiashara ambazo zilizosahaulika. Kadri tunavyosogea kwenye warsha kama hizi tunaonekana, wanatufahamu, kwa sababu tuna changamoto nyingi sana za mikopo kwa mabenki mengine madogo madogo ambayo hawatujui, japo tuna uzoefu wa biashara siku nyingi, lakini ni vitu ambavyo tumeonekana hatujui biashara vizuri, hatujui namna ya kutunzaji wa hela, ni biashara ambayo iliyosahaulika. Nafikiri kwa kupitia warsha hii na kupitia SIDO tutaelewa mengi ili tuonekane mbele ya jamii nyingine kibiashara kama wajasiriamali.
Kwa majina naitwa Beni Mwinyi, mkurugenzi wa kampuni inaitwa Ngata Homes Africa. Tunajenga na kuuza nyumba. Kwenye mkutano wa namna hii, sisi kama wauza nyumba au tuko kwenye sekta ya ujenzi, umetusaidia sana kwa sababu tunapata mwongozo. Siku nyingi watu walikuwa wanatufuata wanataka kuwekeza katika real estate, mitaji yao haitoshi, wanahitaji kuja kujumuika na sisi, ila kisheria tukawa tunafungwa, siwezi kuchukua pesa yako wakati hatuna mwongozo wote. Kwa hiyo tunapokuwa na sera za namna hii zitatusaidia kufungua masoko ya mitaji kwa biashara zetu.
Naitwa Radhia Abbas Megera, ni mfanyabiashara na mkurugenzi wa Finance Company. Nilipata mafunzo kutoka SIDO kuhusu sabuni na utengenezaji wa cream za asili za ngozi. Semina kama hizi za capital zinatusaidia, tunapata elimu kuhusu mikopo, tofauti kwenda kukopa katika hizi kampuni ndogo ndogo. Tunafanya investment kwa ajili kufika mbele katika kampuni, kuzalisha bidhaa kwa muda mrefu. Inatusaidia pia katika kujenga taifa, vile vile kujua ni athari gani tunazozipata katika kuchukua fedha katika hizi sehemu ndogo ndogo tuje kuwekeza katika sehemu kubwa. Faida yetu tunayopata kama sisi wafanyabiashara inatusaidia tupate kukuza biashara zetu kwa uangalifu zaidi na kwa malengo ya mbali zaidi ili kutimiza lengo la taifa katika afya na zile vile katika utunzaji wa biashara zetu na majengo yetu ya biashara na growth business ambayo inahitajika katika Tanzania kwa ujumla.